Hello?
Oh, Vanny Boy.
Yes.
He, Rayvanny, nasikia bado unawasiliana na Paula jamani. He, we kaka.
Msanii Rayvanny hajafurahishwa na kile ambacho kinasemwa kwamba yeye bado ana mawasiliano na Paula Kajala, na tunafahamu ni wazi kwamba hapo nyuma kidogo kabla hajarejea kwa Fahyvanny na Paula kuelekea kwa Marioo, ilisemekana walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi, lakini baadaye mambo yakawa tofauti na ndipo ambapo kukawa tena kumetokea ugomvi kati ya Paula pamoja na Fahyvanny. Mvutano ulikuwa ni mkali kwelikweli, lakini mwisho wa siku mambo yakazimika, na ndipo ambapo Rayvanny alipoamua kushika njia moja ya kuwa na Fahyvanny wakiendelea na maisha yao na mtoto wao, lakini pia wakati huo huo Marioo akiwa na Paula Kajala na sasa hata wana mtoto. Sasa taarifa ambazo hazijathibitishwa zimetoka kwamba kumekuwa kuna mawasiliano ambayo yanaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Paula, jambo ambalo yeye mwenyewe baada ya kuwa limemfikia na baada ya kuwa amepigiwa simu na Maimartha, mwandishi wa habari, aliamua kuikata simu ile bila kumjibu kitu chochote, ikionyesha pengine labda hakufurahia swali, hakupenda swali, ama labda pengine hakuwa ametarajia swali hilo, ama pengine kwa fikra nyingine inawezekana pengine kukawa kuna ukweli, lakini yeye binafsi bado hajataka kuuachia ukweli huo kuhusiana na mawasiliano yao. Sasa ni miongoni mwa stori ambazo kwa sasa pia zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na mimi pia nikaona nikusogezee kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, ambapo bwana Rayvanny ameamua kuikata simu.